Naitwa Richard Kayombo, mkurugenzi wa elimu kwa mlipa kodi na mawasiliano katika Mamlaka ya Mapato Tanzania. Leo ni siku nyingine ambayo tunakaribisha wananchi kutembelea banda la TRA katika maonyesho ya 47 hapa viwanja vya Julius Nyerere. Niwahakikishie wananchi na wale wote ambao wangependa kutembelea maonyesho haya kwamba kwa mwaka huu tumeendelea kuleta mambo mengi mazuri zaidi ambayo yanahitaji wananchi wayafahamu katika mazingira rafiki na katika muda wanaotaka wao. Kwa hiyo watumie vizuri fursa hii ya maonyesho haya 47 kuja kujionea mambo mbalimbali. Hapa tunayo vitu vingi ambavyo tunavionyesha. Kwa mfano, tunayo teknolojia mbalimbali ambazo tumezianzisha, mifumo ya kiteknolojia ya kumrahisishia mlipa kodi kujihudumia mwenyewe anapokuwa nyumbani au ofisini kwake bila kulazimika katika ofisi zetu. Lakini vile vile tunazo huduma mbalimbali kama ya misamaha ya kodi ambayo mtu unakuja unaelezwa namna ya kupata misamaha, nani anastahili na namna ya kuweza kuiwasilisha. Lakini tunao pia vitu mbalimbali, kwa mfano mkoa wetu wa kikodi wa Temeke, tunao humu humu kwenye banda wanakuhudumia live. Ukitaka tini unaipata hapa hapa, ukitaka makadirio yako ya kodi unayapata hapa hapa, ukitaka kuuliza jambo lolote juu ya kodi zako unayapata yote hapa hapa. Vile vile humo katika banda tunao wanafunzi wa vilabu vya kodi kutoka shule za sekondari na elimu ya juu ambao tunawajenga kuwa walipa kodi wema wa baadaye ili kujenga ulipaji kodi kwa hiari. Hayo yote unayapata hapa. Vile vile tunayo takwimu mbalimbali za kikodi ikiwemo takwimu tulizotoa hivi karibuni za makusanyo ya mwaka tuliomaliza tarehe 30 mwezi wa Juni. Kwa hiyo mambo mengi sana tunayafanya humu kwenye banda na hakika yanastahili mwananchi kuyajua, na ndiyo hasa chanzo cha maendeleo tunayoyaona yote katika nchi yetu. Na hivyo tunawakaribisha wananchi watembelee banda letu la Sabasaba mwaka huu 2023 katika viwanja vya Julius Nyerere hapa, ili tuweze kuwaonyesha mambo mengi mazuri sana.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.